Tukiwa hapa Mwanza, chanzo cha maji Butimba, kwenye mradi mkubwa wa maji unaohudumia kata zaidi ya 8, kata 9 tuseme za hapa Mwanza pamoja na Magu. Mradi huu unahudumia watu 400,000 na zaidi kwa hapa Mwanza. Niko na wataalam na wao kwa pamoja wanasema mama hana nini? Mama hana deni.
Mama hana deni.
Hana deni hapa.
Hana deni.
Haya, hao ni wataalam. Sasa twendeni tukashuhudie kwa nini wanasema mama hana deni. Thank you. Niko vizuri sana ndugu yangu. Yes. Okay. Bana, sio mchezo. Haya mambo haya. Tuko na wataalam wanahusika na masuala ya maji, na kilichotuleta hapa sisi ni kutaka kujua na kushuhudia na kujifunza pia ni nini huwa kinaendelea kwenye chanzo cha maji. Mzee wangu, kama unaweza kutueleza kwa ufupi ni nini ambacho kinafanyika hapa kwenye mradi huu?
Asante sana. Kinachofanyika katika mradi huu, hiki ni chanzo na kituo cha kutibu maji ambacho kinaitwa Butimba.
Yeah.
Maji yetu chanzo chake ni Ziwa Victoria kama unavyoliona liko pale.
Ziwa liko pale, yes. Mm.
Pale chini tuna pampu za maji ambazo zinasukuma maji mpaka hapo.
Okay.
Na maana hayo maji yanapokuja yanakuja ni raw water ambayo hayajafanyiwa tiba yoyote mpaka hapo.
Mpaka pale. Ndio. Mm.
Baada ya kufika hapo ndiyo tiba, ndio maana unaona kuna wataalamu wa tiba hapa, tiba inaanza kufanyika.
Mm. Yes.
Lile jengo unaloliona pale nyuma ni jengo la madawa ambayo dawa zinasukumwa kuja huku kwenye mtambo wa kutibu maji.
Pale. Madawa makemi kwenye okay.
Kwa hiyo maji yanaposukumwa na pampu zinazotoka ziwani yanafikia hapo eneo ambalo tunasema ni eneo la mwanzo la kupokelea maji.
Ndio.
Kitaalamu inaitwa cascade aerator, ambayo inachanganya sasa maji yanachanganywa na oksijeni ili kuondoa ile harufu harufu ambayo inakuwepo kwenye maji, bali inakutana na hewa hii ya kawaida.
Ndio. Ndio. Yeah, that's true. Yeah.
Baada ya hapo sasa tunaanza taratibu za kutibu maji.
Yeah, tibu maji, yes.
Hapa hili eneo hili tulilo hapa inaitwa flocculator.
Yeah, hapa. Umeona?
Ina maana maji yale tunayachanganya na dawa yanakuja hapa, unaona kama yanavyo, unaona kama ile nani inazunguka ile, inatibua inachanganya na dawa ili kuweza kukamata lile
Yeah. Yeah. Tope. Sawa. Sahihi kabisa.
tope la lililokuja na maji hata kama ni kidogo iweze kubaki hapa, na ndio maana unaona zina fomu kama hizo floc hizo nani, vitu vinakuwa vikubwa vikubwa ili vizame chini.
Yeah. Tope lina, yes. Yes. Yeah. Okay.
Vikizama chini sasa maji ya juu tunayachukua tunayaleta kwenye hii process ya pili hapa, ambayo hapa tunafanya sedimentation ya kwamba maji sasa yale yaliyo na kitope yanashuka chini, yale ambayo hayana tope yanapanda juu, na kwa kutumia hivyo vitobo unavyoviona sasa yanatembea kwenda kwenye process nyingine inayofuata.
Yeah. Hapa. Mm. Yeah. Yanapanda juu. Ndio. Sasa fresh. Yale. So mchezo.
Na dawa aina mbalimbali, hii hapa ni polymer pamoja na potassium permanganate.
Okay.
Hii yote kazi zake ni kukusanya, zinapelekwa pale ambapo tunakusanya tope.
Ya kulifanya ile tope ligande.
Inafanya tope ligande iwe zito, iwe na density kubwa, iweze kuzama chini, ndio?
Okay, sawa sawa.
Alafu maji ya juu ndio tuyachukue yaendelee kufanya kuingia kwenye treatment plant.
Sahihi kabisa.
Kwa zile particle ndogo ndogo ziweze kujikusanya zaidi ili ziweze kujinasa kutengeneza flocs, inaitwa flocs, ili ziweze kuzama chini, alafu tuchukue maji mangapi ya juu tuweze kuyapeleka kwenye mfumo wa nini.
Yeah. Yeah. Nase. Kama chini. I say aluminium sulfate. Na moja kwa moja hapa tulipo tuko Butimba kwenye mradi wa maji. Sisi sio wataalamu, lakini tunataka tuone kwa macho ni nini ambacho kinaendelea hapa Butimba. Tunao wenyeji wetu watajitambulisha, ambao ni wataalamu, watatuelezea kitaalamu ni nini ambacho kimefanyika hapa Mwanza Butimba, kwa sababu tunajua kwenye upande wa maji Mheshimiwa Waziri Aweso ameupiga mwingi sana. Tunataka tuone, je, yale maneno ambayo tulikuwa tunaambia ameupiga mwingi, ameupiga mwingi, tuyaone sasa kwa macho yetu sisi wenyewe. Karibu mzee wangu.
Karibu kiongozi.
Asante sana ndugu yangu. Kwa jina naitwa Mhandisi Celestine Mahubi, ni mkurugenzi wa usambazaji maji katika jiji hili la Mwanza, lakini pia ni msimamizi wa mradi huu toka kuanzishwa kwake mpaka kukamilika kwake.
Ndio. Unaanza mpaka kukamilika kwake. Nitakuuliza maswali machache.
Karibu.
Mradi huu Ndio ule ambao tulikuwa watu walikuwa wanapiga kelele kwamba Ziwa Victoria lina maji lakini watu wa Mwanza hawana maji. Na je, unahudumia watu kiasi gani na vijiji vingapi?
Kwa sasa hivi huu mradi baada ya kuwa umekamilika unahudumia watu 450,000.
450,000.
Watu wananchi 450,000 wanaoishi katika kata zifuatazo: kata ya Mkolani, kata ya Buhongwa, kata ya Nyegezi, kata ya Kishiri, kata ya Igoma na kata ambazo mbili zaidi ambazo ziko wilaya ya Magu lakini ziko karibu na hili jiji la Mwanza, ambayo ni kata ya Kisesa pamoja na kata ya Kisesa na kata ya
Okay. Okay. Mkolani, Buhongwa, Nyegezi, Kishiri, Igoma, Kisesa. Ni wapi ambazo ziko Magu? Kwenye mradi wa Magu.
Bujora.
Na Bujora.
Lakini vile vile hiyo mwanzoni nilisema ambazo ziko wilaya ya Nyamagana, lakini vile vile unahudumia kata ya Nyamongolo ambayo iko katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela.
Okay, kwa hiyo ni watu 400,000 na kata ziko ngapi toto?
Kata ziko kwa upande wa Nyamagana ziko 6, upande wa Magu 2, lakini upande wa Ilemela kata 1,
Magu 2. Umeona hiyo? Kwa toto ni kata 9.
kata 9
Kata 9 ambazo zinahudumia zenye watu 400,000 ambazo before that nataka kujua miradi mingi tunajua kwamba ilikuwa imeanzishwa na viongozi ambao wametutangulia, ikiwemo hayati John Pombe Magufuli.
na nusu.
John Pombe Magufuli mradi huu aliuacha kwenye hali gani, na mama kazi yake aliyoifanya kwenye mradi huu ni kazi gani alio add nguvu zake yeye?
Asante sana ndugu
Baba Levo, eh?
mtangazaji.
Mtangazaji. Sema tu Baba Levo au mwandishi wa habari.
Okay, asante sana mwandishi wa habari.
Yeah.
Huu mradi umeanza mwaka 2002 kutekelezwa.
Okay.
Kwa hiyo wakati mpendo wetu Dr. Pombe John Magufuli anafariki, huu mradi ulikuwa 20% tu
20%.
ya utekelezaji.
Okay.
Kwa sababu huu mradi ulikuwa kwenye taratibu ya usanifu na ujenzi. Kwa hiyo ile 2002 yote ilikuwa kama ni usanifu peke yake kabla ya kuanza kuchora 2022.
Kuchora michoro na nini 2022. Yeah.
Kwa hiyo ujenzi halisi tumeanza 2023.
Na tatu.
Kwa hiyo tunaweza kusema asilimia kubwa ya mradi huu umetekelezwa kwenye uongozi wa Dr.
Yeah. Uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Samia Suluhu Hassan.
80% ya utekelezaji wa mradi huu ambao unahudumia watu zaidi ya 400,000, kata zaidi ya 9, kata kubwa za Mwanza, 80% ni nguvu au ni kwenye utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sahihi. Mradi huu unahudumia watu 400,000 kama ulivyosema. Nataka kujua kitu kingine. Kwa sasa hivi watu wenye hizo kata 9 wana uhakika kiasi gani cha kupata maji ya kila siku? Au ndio vile vile kama maji yapo leo kesho hakuna?
Katika hizi kata nilizozisema mwanzoni zilikuwa zinapata maji mara mbili tu kwa wiki, kwa sababu ya chanzo tulichokuwa nacho kimoja katika jiji hili la Mwanza kilikuwa kimezidiwa, chanzo cha Kapiri Point.
Okay. Kapiripoti ya
Kwa hiyo sasa tu baada ya kuanzisha chanzo hiki, sasa hivi maeneo mengi sasa niliyoyataja hiyo, kama kila kitu kiko sawa, wanapata maji siku zote 7 kwa wiki,
masaa 24.
masaa 24. Lakini sasa kukiwa na changamoto, kwa mfano labda pampu imeleta shida, bomba limeleta shida, au labda kuna tatizo dharura yoyote imetokeza, hapo inaweza ikatokea kwamba watu wanaweza wakakosa maji kwa siku moja.
Yeah. Dharura tunasema
Lakini baada ya hapo hali ikirudia katika hali ya kawaida na operation zikiwa katika hali ya kawaida katika kata hizi, watu wanapata maji masaa 24.
masaa 24.
Bongo Trendy TV.